Idara ya Uhamiaji imekamilisha maandalizi na utaratibu wa mfumo wa kielektroniki wa kutoa vibali kwa wakulima wa msimu ambao ni raia wa kigeni wanaokuja hapa mkoani Mbeya au nchini Tanzania kutoka nchi za jirani kwa ajili ya kujishughulisha na shughuli za kilimo na uvuvi. Mfumo huu ni kwa ajili ya kuwaratibu na kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na kilimo chenye tija na ufanisi kwa kuhakikisha wageni wanaokuja hapa kujishughulisha na kilimo nchini Tanzania hususan mkoa wa Mbeya wanatambulika na wanaongeza pato la serikali.
Mheshimiwa Rais amekuja na mkakati wa kuhakikisha kwamba wenye mashamba makubwa hawakosi wafanyakazi, wenye mashamba makubwa hawakosi watu wa kusaidia kazi kwa ajili ya kuinua uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amekuja na mpango wa kuidhinisha kutoa vibali maalum kwa wafanyakazi ambao wa kigeni ambao wanafika kwa ajili ya kujishughulisha na masuala ya kilimo. Kwa hiyo amewapa maelekezo wenzetu wa uhamiaji, na ndiyo maana kwenye mkoa wetu wa Mbeya mkuu wa uhamiaji wa mkoa amepewa maelekezo kwamba kuhakikisha kwamba anaanza kutoa hivyo vibali. Mgeni anayeingia nchini kwa lengo la kufanya shughuli za msimu katika kampuni, gharama zake 50,000 kwa miezi mitatu, shilingi 100,000 kwa miezi sita. Mgeni anayeingia nchini kwa lengo la kufanya kazi za msimu kwa muda binafsi, yani gharama kwa mtu binafsi, yani gharama zake ni kama ifuatavyo: kwa miezi mitatu shilingi 30,000, kwa miezi sita ni shilingi 60,000. Kwa hata kama unahitaji kwenda kuchukua wafanyakazi nchi ya Rwanda, unatakiwa umlipie shilingi 60,000 kama wewe binafsi kwenye kampuni yako.